Limesema wanasiasa wanaoendelea na kampeni za kusaka nyadhifa mbalimbali nchini wameonekana kutolipa kipaumbele suala la uhifadhi. Shirika hilo la Serengeti Preservation Foundation limesema ukimya wa wagombea hao na vyama vyao unazua maswali mengi endapo wanathamini mchango wa sekta hiyo kwenye mustakabali wa maendeleo ya Tanzania. Mwandishi wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uwepo wa shughuli za utalii nchini ni matokeo ya uhifadhi ambao unafanya uwepo wa ekolojia katika mazingira na kuendeleza maliasili zilizopo kama vile wanyama, misitu na hata jiografia za maeneo yetu. Lakini kutopewa kipaumbele katika kipindi hiki cha kampeni na wagombea wa vyama katika ngazi mbalimbali kunatia shaka, na ndio sababu shirika la uhifadhi la Serengeti Preservation Foundation linawakutanisha waandishi wa habari kwa lengo la kujadili nafasi yao katika kutoa changamoto kwa vyama vya siasa kulipa kipaumbele swala la uhifadhi ambalo linasababisha sekta ya utalii nchini kuchangia asilimia 17 ya pato la taifa kwa kuingiza dola bilioni 1.8 kwa mwaka.
Tunataka wagombea urais waanze kuzungumzia masuala ya uhifadhi wa mazingira, pia ajira kwa watu. Kwa mfano utalii imeajiri zaidi ya watu 600,000, na hiyo tu ni bila kuwa include hawa sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo ni watu wengi. Kwa hiyo ni sekta ambayo lazima tuiangalie, na hakuna utalii kama hakuna uhifadhi.
Kwa nini hawajafanya hivyo? Inawezekana wanasiasa sisi tulikuwa tunawatumaini kwamba wanajua kila kitu, lakini pengine mengine inabidi tu ya seti agenda kama waandishi wa habari kwamba tupambane nao, wajaribu kuzungumzia swala la uhifadhi, kwa sababu uhifadhi ni jambo la muhimu sana kwenye nchi hii.
Pamoja na kuwa wagombea katika nafasi mbalimbali hawazungumzi kuhusu uhifadhi ambao matokeo yake si tu kwenye sekta ya utalii peke yake bali pia mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Wanahabari nao wana wajibu wa kujuza umma juu ya uhifadhi licha ya changamoto zinazowakabili.
Kutokuwa na habari nyingi za uhifadhi ina wigo mpana kwa waandishi wa habari. Kwanza kuna swala la uwezeshaji kwamba je, wanafikaje kwenye maeneo husika. Haya maeneo ambayo tunayaongelea hayako mijini, yako mahali ambapo inahitaji kusafiri, inahitaji mtu kwenda kulala kule, na inahitaji pia kuweka nafasi ya mikutano na mambo mbalimbali. Sasa inategemea pia na jinsi ambavyo chombo kile ambacho kinamwezesha mwandishi.
Kwa siku takriban 3, wanahabari hawa watapatiwa uwezo wa uandishi juu ya uhifadhi, huku lengo kuu likiwa ni kuelimisha jamii pamoja na kupambanua ilani za vyama vya siasa juu ya uhifadhi nchini. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Azam News.